Salamu za jioni wananchi wa Tanzania wenzangu, wa Afrika wenzangu, na popote mlipo ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu nzuri ya Tanzania. Leo nimeamua kuja live Instagram. Huwa naona comments, maombi ni mengi, wakati mwingine nizungumze na washabiki mambo mbalimbali ya mpira, ya kijamii, lakini mimi sio mpenzi sana wa hizi live za kwenye Instagram. Na si ukiacha upenzi, lakini pia huo muda wenyewe nao unakuwa mchache kutokana na maisha yetu. Lakini leo kwa sababu niko Dodoma huku, nimekuja kumzika Lemutus na bado nipo, kwa sababu basi ninao muda, acha nizungumze na fans wa mpira, fans wa Young Africans na fans wa Haji Manara. Kikubwa nataka kwanza wote tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Hapa tulipofika hakuna aliyepatarajia, sio sisi wenyewe wananchi wala wapinzani wetu au watani wetu, hakuna kwamba tumeanza vibaya msimu wetu kimataifa, tumefungwa mechi na Al Hilal tukatolewa first round. Vipi msimu huo huo mtolewe mwende mpaka kufikia fainali? Kwa hiyo simjui mtu ambaye anawaza kwamba Yanga itakwenda fainali msimu huu. Watu wengi hawakuamini kwamba tutakwenda final. Na sio tu kwenda final, lakini tunakwenda fainali kupambania ubingwa. Wote mnafahamu mechi yetu ya kwanza itakuwa tarehe 28 Jumapili ijayo Benjamin Mkapa Stadium, na marudiano itakuwa Jumamosi inayofuata kule Algiers. Historia imeandikwa, hakuna anayeweza kuifuta. Unaweza tu mtu ukataka kuidilute mafanikio haya na historia hii kwa interest zako, lakini huwezi kuifuta. Yanga ndiyo klabu pekee na ya kwanza Tanzania kufika Confederation Cup ya CAF. Haibadiliki hilo hata ukisema nini, wala haifutiki hayo. Confederation Cup imeanza mwaka 2004. Huu ni msimu wa 20. Haipo klabu yoyote Tanzania iliyowahi kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, haipo. Wakajitoa wakaifikisha timu hapa ilipo. Fainali mloingia wenzetu miaka hiyo ni Abiola Cup, kombe liloanzishwa na Moshood Abiola, mgombea urais wa zamani wa Nigeria, tajiri wa mafuta, akalitoa lile kombe akawakabidhi CAF. Mlifika fainali ya kombe la Moshood Abiola. Ni makombe ya kizamani ambayo yamekufa, hayapo. Ni kama Jengo Cup, Radio Tanzania Cup, CCM Cup, kulikuwa na kombe linaloitwa Mwalimu Nyerere. Ni kama vile sasa hivi lilivyokufa kombe la taifa. Kwa kombe hapa inaitwa Taifa Cup. Walikuwa wanashirikisha kombaini za mikoa yote, Dar es Salaam, Iringa, yani wachezaji wanachanganywa, timu zote inacheza mashindano. Sasa utasema wewe, unajua Makolo nao washafika fainali kwa sababu waliingia. Haipo Taifa Cup, Jengo Cup. Msichanganye madesa. Yanga ndiyo pekee. Hii iwekwe very clear. Nyie vijana ambao mnafuatilia records, iwekeni kumbukumbu. Kombe hili limeanza mwaka 2004. Nani anaweza akatoka akasimama akasema kuna timu ishafika finali ya kombe hili? Ipi? Finali ipi? Ipi? The only club ni Young Africans. Kwa hiyo tuendelee sana kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jana usiku around kuanzia saa saba hivi Kwa saa za Afrika Mashariki. Nilikuwa naongea na president kwa simu wa Yanga. Tumeongea almost 2 hours. Tukawa tunapiga story, tunajikumbusha changamoto tulizopitia katika msimu huu, msimu uliopita na nini. Moja nikamwambia hivi, rais, ndugu yangu, wakati tunatoka pre-season Morocco August 2022 kuja kuanza wiki ya mwananchi, mechi ile tukafungwa na Zanaco, alafu the next game tukafungwa na wale Rivers ya Nigeria, tukenda ugenini tukatolewa. Hivi wakati ule yupo Mtanzania aliimagine kwamba next season Yanga itacheza final ya Confederation Cup? Unadhani yupo mtu hata alifikiri kwamba hii timu ambayo ilionekana viongozi wake ni masela, rais wake ni muhuni tu, ametoka gerezani huko, mdhamini wake ghalibu ni mbabaishaji tu, hana pesa, mtu ambaye yupo yupo tu, viongozi wake wamemchukua msemaji Haji ni msela muhuni. Nani aliimagine? Lakini mwezi mmoja, imagine hapo tushatolewa. Nikafanya press baada ya kukaa na watu wa Yanga, kukaa na wachezaji, kukaa na viongozi, nikasema maneno ambayo sasa hivi yana trend. Yanga itakuwa klabu ya kwanza kuleta kikombe cha Afrika nchi hii. Na mind you, hatushiriki mashindano yote. Na nikasema kama sio mwaka huu, kwa maana mwaka jana au mwaka huu, basi next 2 or 3 years Yanga itashinda ubingwa. Sababu yangu ni moja tu. Nimefika Yanga nimegundua viongozi wa Yanga au nikagundua viongozi wa Yanga hawapendi shortcut. Huko nilipokuwa ni shortcut tupu, ni kutafuta sifa za muda, sifa za kusifiana mitandaoni, sifa za kujipa ukubwa ambao hawako nao. Yanga hawakuhitaji. Ndio maana mpaka leo pamoja na timu imeingia fainali, huwezi kumsikia kiongozi wa Yanga, hata mamidia ofisa wetu, akisema unajua Yanga kubwa sana, Yanga Al Hilali, baada ya Al Hilali si Mamelodi. Hata tukishinda hiki kikombe, Yanga haiwezi kuwa kubwa katika level ya Al Hilali, Esperance. Wenzetu robo tu fainali walijiwekea hapo. Yaani wakajiona baada ya Madrid na kuja Al Hilali, wakawa wanajipangia Boca Juniors alafu sisi. Yanga hatuna imani, hatuna falsafa hizo. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu wenzetu wametutangulia, na lazima tukubali hawa wametutangulia, walipo wao tofauti na sisi. Infrastructure wametuacha mbali, investment ya football yenyewe imetuacha mbali. Imagine El Hilali yuko mchezaji anapokea dola 50,000 per month, dola 50,000 per month, na wako wengi. Sisi hatuna mchezaji anapokea hela hiyo, hata robo ya hiyo hamna. Why uweze kujifananisha na ukubwa wao? Wana viwanja vyao. El Hilal ni completely ni nchi ndani ya nchi. Wasiojua hata hizi siasa mlizokuwa mnazisikia hizi za matatizo ya Egypt, kuna wakati nini wale brotherhoods wa Egypt, wale sehemu kubwa ni zao la uwepo ukubwa wa Al Hilal. Wewe timu yako haijashinda hata kikombe, haijafika hata finali, unawezaje kujikompea na Al Hilal kisa ulifluke uwanja wa Taifa ukamfunga? Hiyo ni fluke. Fluke hauwezi kuwa sawa. El Hilal ukiingia pale El Hilal au Nadi Zamalek, unaingia kama katika wana hospitali yao, wana magari yao, wana maofisi, wana viwanja vya football, vya basketball, vya kila kitu. Ni complex kamili. We shekhe, una kianja huku umeweka kichuguu, huku umeweka mnazi, we goli, unasema wewe unaifanyisha na Al Hilal. Kisa umempatisha umemfunga. Yanga hawana hizo.
Na nawasihi sana viongozi wa Yanga na washabiki na wote mnaonisikiliza, tubaki hivi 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 hivi, tutakwenda hatua kwa hatua, ukubwa utakuja wenyewe, sio kusema sisi wakubwa. Ni sawa sana muone mtu asema mimi mzuri sana, sio mzuri wewe. Mtu mzuri anaambiwa wewe mzuri. Wewe sema mimi mzuri sana, mimi mkubwa sana. Haiwezekani. Kwa Yanga nilipoona vile nikaitabiria hii timu ikiweka mikakati yake hivi inavyokwenda inakwenda kushinda kikombe cha Afrika. Leo dreams zangu mimi, za wananchi, za wanayanga zinakaribia kutimia. Tumebakiza mguu mmoja tu kukamilisha ndoto zetu, mguu mmoja tu, na insha Allah tutafanikiwa. Lakini la pili, nitaka nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwanza ana nyota, tukubaliane hapo. Sio tu ana nyota na Young Africans, lakini ana nyota na ukubwa wa football ambao umepatikana toka ameingia madarakani. Na hapa ni washukuru sana watu waliomzunguka, wasaidizi wake pamoja na wizara kwa ujumla, kwa sababu kuna mambo una imagine alafu yanakuwa anafanya, yani anafanya vile ambavyo wewe umeimagine. Mimi ningekuwa rais labda, au mimi ningekuwa fulani, ningefanya hiki na hiki na hiki katika mambo ya mpira. Jana hiyo hiyo usiku nikamwambia hili, sikiliza, sisi tumekwenda finali, jambo kubwa sana, rais katupongeza, kwa nini tusiombe serikali ikatupatia ndege? Jana usiku saa 8 usiku, kwani tukamuomba Mheshimiwa Rais au serikali yake atupatia ndege? Kwa sababu itakuwa kwanza itatupunguzia, ukiacha gharama, lakini ile heshima kuingia na ndege ya nchi na bendera pale Tanzania, Air Tanzania, ni credit kwa serikali, ni credit kwa nchi, lakini itawapa spirit kubwa wachezaji wetu na itatupunguzia muda, kwa sababu connection ya Algiers ukenda na labda tuseme Emirates, utaondoka hapa saa 10 saa 9 jioni, itabidi ukalale Dubai, asubuhi ndo uamke uunganishe ndege ya kwenda Algiers, au uchukue Ethiopia Airlines, itabidi ukakae muda mrefu transit Addis Ababa uunganishe. Matokeo yake tungefika wachezaji ungekuwa tayari ushachoka. Katika jambo la fainali tumuombe rais au tuiombe serikali. Jana usiku akasema bwana, hiyo jambo nilikulifanyia kazi sana, ngoja nirudi South Africa tuanze kukimbizana nao. Leo mchana akiwa Azam TV, imagination yangu imekwenda kuangukia ni rais wa aina hiyo, yani kwamba amefikia, yani ameona hapa kuna umuhimu wa Yanga kupewa ndege. Sikumbuki lini klabu ya mpira Tanzania imekabidhiwa ndege na serikali, sikumbuki, labda ni, lakini kwa kumbukumbu zangu klabu ya mpira kwamba inakwenda kushiriki jambo fulani ikapewa ndege na serikali haipo. Mama Samia amekuwa wa kwanza, haipo, sababu hapa mimi kumbukumbu zangu zinanileta haraka, haipo. Walipewa ndege kwa issue gani? Ipi? Ya nini? Inawahusu nini ndege? Kwa hiyo klabu ya kwanza kupewa private jet ya serikali, na bila shaka litakuwa ile Dreamliner lile, matairi yake akitoka afu kama anagongana kale. Ni Rais Samia kuwapa wananchi ndege ya serikali. Maana kule huwezi kuna bombardier, inabidi tuchoke. Aidha kama sio chuma cha Dreamliner tutapewa ile Boeing lile kubwa kubwa lile. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na kusema ukweli ana nyota. Ukiacha hii ahadi zake, ahadi zake za mara kwa mara ambazo tunazifanyia kazi za kutoa labda milioni leo 10, mara milioni 5, zinaongeza sana morali wachezaji. Kuna wakati tunaona wanapigania ile heshima ile hela, kuna wingi wa ile hela alafu kuna heshima ile pesa. Pesa inayotoka Ikulu ina raha, haijalishi ni kiasi gani, ile heshima ya hela Yaani ni kubwa kuliko thamani, kuliko value. Yaani ile value hailingani na heshima ya pesa anayotoa rais kuwakabidhi wananchi. Kwa wachezaji muda mwingi wanaipigania heshima ya fedha anayetoa mkuu wa nchi. Sorry. Kwa hiyo tumpongeze sana mama yetu, anatuunga mkono na anakuwa rais wa kwanza kuhudhuria fainali, kwa sababu bila shaka yote kama nafasi yake itamruhusu, ikimpendeza, fainali ya tarehe 28 atahudhuria. Ninavyoiona kwa Mama Samia, ninavyomuona, unaachaje kuhudhuria fainali ya historia? Fainali ya kwanza kuchezwa Benjamin Mkapa Stadium ya CAF Confederation. Sio tu rekodi ya Yanga ndio timu ya kwanza kucheza final ya Federation Cup, ndio timu ya kwanza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa toka uzinduliwe 2007 kucheza final. Final ya kwanza inaenda kufanyika kesho kutwa. Una miaka ule uwanja almost 17 years, haujawahi kucheza final ya CAF. Haujawahi. Yanga inakwenda tarehe 28 kutengeneza historia nyingine, licha ya ile historia ya kupoa dege kubwa na nini na kucheza fainali ya CAF. Pamoja na yote haya, tusibweteke. Yaani tusione yani tayari tushamaliza kazi. Kazi ni kikombe. Of course, ikitokea bahati mbaya na Mungu atunusuru, tumepoteza, wachezaji hawatudai kabisa kabisa kabisa, lakini wanayo ndoto. Siku moja nilimwambia yule Tuisila Kisinda, nikamwambia Kisinda, kuna mafanikio binafsi ya klabu alafu kuna mafanikio binafsi ya mchezaji mmoja mmoja. Nikamwambia unafahamu kwamba wewe ukishinda fainali hii ya CAF utakuwa ndio Mwafrika wa kwanza kuumbwa kuwahi kushinda fainali mbili za CAF Confederation na klabu mbili tofauti mfululizo, back to back. Akasuka. Nikamwambia yes, hakuna mchezaji yoyote Afrika aliyewahi kushinda back to back ya kombe la CAF Confederation na klabu mbili tofauti. Wewe unakuwa wa kwanza. Umeiona historia yako itakavyoandikwa kwa wino wa dhahabu na Waafrika. Unatengeneza rekodi yako ambayo hajafanya mtu yote. Hajafanya Abedi Pele, hajafanya Juwea, hajafanya sio Omar Maadhi, hajafanya Gagarino, hajafanya mtu yote. Hajafanya Peter Dao, hajafanya Kalusha Bwalya. Wewe unaenda kuwa wa kwanza. Kwa nini usipigane kwa jasho jingi kutengeneza historia hiyo yako binafsi itakayoishi years and years and years and years? Mwingine akija kufanya, wewe ndo wa kwanza. Inawezekana ikaja kuwekwa rekodi, lakini wewe utakuwa wa kwanza. Kwa hiyo unapocheza katika mechi zile, elewa kwamba unacheza licha ya kutengeneza rekodi ya club, rekodi ya maisha yako. Kila mchezaji anatengeneza rekodi ya maisha yake. Mwisho wa siku sisi tutakufa, lakini kizazi gani kitakachokuwa kinahadithia? Kuna kizazi bwana cha kina Bangala, cha kina Job Kibwana, kwenda mpaka final, kwenda mpaka kuchukua ubingwa. Wale watu hatari kama wanavyotuhadithia, Kibadeni hatari, Adam Sabu, wanaweka mpaka na picha Mohamed akashika bendera kubwa Abiola Cup. Si historia. Sasa hawa kwa nini asije kuwekwa katika vitabu vya historia? Yanga itaandika historia yake, lakini na maisha binafsi ya wachezaji yatatengenezewa historia yao. Labda kama kuna maoni nisome, maswali kidogo niangalie, nisikilize wakati tunaendelea kupiga piga hadithi. Asante bwana, nimekupata sana bwana Hamisi Ndege. Anasemaje? Hapo nini shabiki wa Yanga brand tishio Mr. Manara, endelea na kazi ya elimu, ni shabiki wa Yanga, nipo Palama Mozambiki. Asante sana ndugu yangu wa Mozambiki. Mozambiki oye.
My role model Patrick Lewis, thanks a lot brother Patrick Lewis, shukran sana na kusoma hapa. Na mimi wewe vile vile role model wangu kwa sababu unatumia jina zuri la Levis. Mimi ni mshabiki mkubwa wa brand ya Levis. Hii kaptura yenyewe nilovaa ni Levis. Kwa hiyo hongera sana role model wangu. Aha. Basi kwa hiyo tulikuwa najaribu kusoma na maoni ya fans wetu. Niwahakikishie, niwaambie wananchi we are ready kwa ajili ya final ya CAF. We are ready kwa ajili ya hii mechi ya nusu finali na Singida tarehe 21, lakini we are ready na hizo parade zake. Yaani wakati wengine wanafanya maandalizi mengine, iko timu inaandaa na maparedi. Maana lazima uandae maparedi, yale maparedi makubwa makubwa, madude ya maana. Unawezaje kukosa kufanya paredi? Kwanza tuna paredi ya ligi kuu. Obviously tutaifanya, tunasubiri ratiba ya mechi zetu za Mbeya. Insha Allah tutakuwa na paredi ya Azam Federation na biidhnillah tutakuwa na paredi inayohusu Confederation, Mungu akitujalia. Labda kama kuna maoni, kuna maswali, kuna jambo lolote, basi I'm ready kuwasikiliza na kusoma maoni yenu. Ningetamani kupata maswali, maoni. Jamaa anasema nazisubiri. Kwa hiyo anasubiri, nadhani anasubiri parade, sio? Haya, watu wangu, nahitaji maswali nione hapo. Kingine ambacho labda nikichomekee kidogo, maana huwezi kukosa kuchomeka. Jamaa anauliza bwana, sasa Feisal ameshiriki katika jambo hili, amepigania klabu, amecheza mechi za ligi, amecheza FA, amecheza Federation mwanzo. Ikitokea mtampa medali kwa sababu naye ni part ya hili jambo? Jamaa wanauliza uliza huko. Unajua sisi ni waungwana. Inakera. Kuna mtu ameuliza hapa swali, Hilary Comments by Sarah, Khalid Aucho atacheza first leg ya Afrika? No, hawezi kucheza na 2 yellow cards. Hatacheza hiyo mechi kwa sababu ana kadi mbili za njano. Feisal kupata medali ya mashindano aliyotumikia ni haki yake, lakini haki yoyote ina wajibu. Haki isiyokuwa na wajibu sio haki. Sasa tunampaje? Kwa mfano medali ya CAF tumpelekee Forodhani? Maana hiyo ndio challenge. Medali ya ubingwa tunampelekea, tunaipeleka Unguja wapi? Kiembe Samaki, Foro au wapi tutakutana naye? Na kwa mbwembwe zile zake zile, wale washauri wake, hawezi kumshauri akaitia kwenye dustbin medali yetu. Mimi hiyo ndio worry yangu, mimi binafsi, sio Yanga, mimi Haji. Worry yangu ni hiyo. Hivi zile kadi za njano za Aucho zinafutwa final? Hazifutwi. Zile zinaendelea na mechi ijayo ya kwanza ya finali hatacheza. Mechi ijayo ya kwanza ya final itakayochezwa Dar es Salaam, Aucho hatacheza, atakuwa jukwaani na hata kata kwenye benchi. Lakini mechi ya marudiano Algiers, hiyo Aucho atacheza. Vipi askari? Eho, nilikuwa naelezea hapa kuhusu swala la Feisal. Feisal ana deserve kupata kila medali ya shindano aloshiriki. Lakini je, sisi tunajiuliza tunampia wapi? Kwa sababu kaitwa mara kadhaa aje hajaja, ndio tunampelekea wapi? Bwana Fei, hebu tujibu. Medali zetu tukuletee Foro usiku, tukutane Kiembe Samaki somewhere, au tukutane kwa Alimwiba?
Wapi tukutane? Paredi ya mwaka huu itazidi ile ya msimu wa mwaka jana. Yes, obvious. Paredi ya mwaka huu sio paredi ya Dar es Salaam peke yake, itakuwa ni paredi ya kinchi. Yaani nchi itahama. Unajua niliwahi kusema mwaka jana, kuna siku niliwahi kusema kuna siku nchi nzima itakuja Dar es Salaam kwa ajili ya paredi ya kitaifa ambayo haijapata kufanyika na klabu yoyote duniani. Tunaenda mwaka jana tuliweka rekodi ya paredi kubwa zaidi kufanyika kwenye club za mpira dunia nzima. Hakuna klabu iliyofanya paredi ya kuzidi Young Africans. Mwaka huu sasa tunaweka rekodi ambayo haitafanyika milele na milele. Kwa hiyo tutafanya parade kubwa. Bwana Fei, na kuomba utuelekeze medali zetu tukuletee wapi, lakini pia hao watu waliokuzunguka hao sio tukakuletea ndio ikawa kiki tena, maana hao watu wako waliokuwa nao wengi ndio matatizo yao, sio akakutia nani ukaenda ukazitaka kama kutudhalilisha. Kwa hiyo tupate guarantee ya vitu viwili, wapi tukuletee, aidha foro au kiembe samaki. Na je, tukikuletea zitakuwa salama medal zetu? Una deserve kupewa kwa sababu nawe umeshiriki ligi, umeshiriki FA. Huo ndio ukweli ambao haufutiki. Lakini je, wapi foro? Nije nazo kwa mguu au nipande boti au ni swim? Wakati nazileta zile medali, Bwana Faisal, ni swim eh? Takuletea mwenzetu, wewe umeasi tu kwa sababu ya vishawishi vidogo vidogo, lakini wewe ni sehemu ya Young Africans. Kwa hiyo utanielekeza kama nije huku naogelea nimezivaa, au kama nije na Azam Marine utaniambia wewe. Yaani tunasubiri maelekezo yako. Tiketi zinatakiwa zianze kuuzwa mapema. Yes, kwa fainali ni lazima. Na hapa ningeomba mamlaka ya uwanja. Nchi hii inajiandaa kuwa mwenyeji wa AFCON ya 2027. Moment za aina hizi ndio zitakazowafanya CAF watupe hiyo nafasi. Ningeomba sana hii wenzetu, misongamano haitakiwi kwenye kuingia uwanjani. Yaani kutakuwa na misongamano mirefu,